Hifadhi ya mazingira asilia ya Mwambesi ipo katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru. Katika hifadhi ya Mwambesi umepitiwa na mto Ruvuma, mto ambao hasa ni kiini cha utalii katika mkoa wetu wa Ruvuma. Mto huu ulitumika katika VitaYaMajimaji mwaka 1905 mpaka 1907. Vita hii ilipiganwa kusini mwa Tanzania pekee hapa duniani. Ndani pia ya hifadhi ya Mwambesi ndimo walimopita waliokuwa wakifanya biashara ya pembe za ndovu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaobeba ile mizigo walikuwa wanapenda kuwapitisha kando kando ya vyanzo vya maji, yani mito. Lakini pia ndio eneo pekee ambalo lilitumika wakati wa vita vya porini, yani guerrilla war na wenzetu wa Msumbiji. Vita ile ambayo ilikwenda kusaidia upatikanaji wa uhuru wa nchi ya Msumbiji. Lakini ndani ya hifadhi ya Mwambesi pia utakutana na shehena ya miti ya asili, Miombo Woodland ndio imedominate, lakini miti mikubwa sana na ya kipekee na inayovutia. Kuna ndege wa aina mbalimbali hasa wanaopatikana katika ukanda wa kusini, kwa sababu hifadhi hii ina ukubwa wa hekta 112,904. Ndani ya hifadhi ya Mwambesi wapo wanyama wote wakubwa isipokuwa twiga pamoja na kifaru, lakini waliosalia wote wanapatikana. Hifadhi hii imebeba huo mto Ruvuma ambao ndio unagawanya kati ya Tanzania na Msumbiji. Na kwa upande wa Msumbiji kuna hifadhi ya Niassa. Hifadhi ile wao wanaitumia kwa ajili ya shughuli za uwindaji. Hivyo ndani ya Mwambesi wanyama wanakuja sana kwa sababu kule wanakimbia kwa ajili ya shughuli za upigwaji. Kutokea Dar es Salaam mpaka ufike Mwambesi ni kilomita 892. Tunakanusha usemi huo wa 6,300. Ni uongo. Kutokea Dar es Salaam mpaka Tunduru mjini ni lami tupu. Ndege unaweza ukatokea Dar es Salaam ukashukia mkoani Mtwara, ama ukatokea Dar es Salaam ukashukia mkoani Ruvuma. Lakini pia unaweza ukatumia ndege za kukodi ambazo zitakufikisha ndani ya hifadhi ya Mwambesi moja kwa moja, kwa sababu Mwambesi ina airstrip kubwa ambayo inaweza kapokea ndege hata 4 kwa wakati mmoja. Tunalo eneo la Sunda ndani ya Mwambesi ambalo limekuwa hasa likitumika zamani, walilitumia waliokuwa wanafanya gorilla war kwa ajili ya kama darubini, waweze kuona adui anayetoka kwao, yani Msumbiji kuja Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wakisimama kwa sababu ni mwinuko, lakini pia ndio eneo pekee linatumika na ndege aina ya bwabwaja au Pentiole kwa ajili ya kupata mawindo ya chakula chake. Kwa hiyo manake hapo pana maporomoko ya maji yanayosaidia upatikanaji wa chakula cha huyu ndege, kwa sababu huyu ndege anakula samaki ambaye yu hai na ana uwezo wa kuogelea. Kwa hiyo ndege huwa anaogelea, na duniani anapatikana Tanzania, yaani ndani ya hifadhi ya Mwambesi pamoja na Madagascar. Hivyo basi ninakualika ndani ya hifadhi ya Mwambesi uje uweze kutembea kwa ajili ya utalii wa picha, utalii wa kuogelea, utalii wa kuona ndege, unaweza tukasema utalii wa kutembea porini tunao. Tuna utalii wa uvuaji wa samaki, tunasema sports fishing pia tunao, kwa sababu mto wetu una samaki wengi na wakubwa na wazuri. Karibu utalii nasi.